Kuona kwamba na sisi Chama cha Mapinduzi tunastahili kuja kwenye mkutano wenu. Sisi kama chama tunasema tunashukuru sana. Na jambo la pili, kama Chama cha Mapinduzi tunatambua na tunathamini kazi yenu kubwa mnayoifanya vyombo vya habari. Kazi yenu ndio inatufanya sisi tuoneshe tunafanya kazi nyingi kubwa, lakini ni kwa sababu nyinyi mnaweza mkaifikia jamii na kuieleza nini ambacho sisi kama CCM tunafanya. Kwa hilo sisi tunaendelea kuwapongeza na ninaamini kazi yenu ni nzuri sana. Mimi huwa sipendi kuficha, kama ningekuwa nafahamu lolote ambalo liko kinyume ningeweza kusema, lakini kwa hiyo kwa hapa naomba niwapongeze, mnafanya kazi nzuri sana. Lakini lingine mimi niseme tasnia hii imekuwa sana. Sisi wakati huo tulikuwa tunajua namna gani ya kuhabarishana, na wale ambao wana umri kidogo wa zamani watakumbuka tulikuwa na redio moja tu nchini, Radio Tanzania. Lakini sasa hivi unazungumza vyombo vingi, hata kuvitaja huwezi ukaviweza. Kwa maana yake tasnia yenu imekuwa sana, lakini kubwa ni kuendelea sasa kujenga umoja wenu. Kukua kwa vyombo vya habari, kuwa vyombo vya habari vingi, inawezekana mkaanza pia na nyinyi marumbano kama ya siasa, kwa sababu huwa ana chombo hiki, yule ana chombo kile. Sasa mnaweza mkaanza kuzuliana nongwa baina ya chombo kimoja mpaka kingine, kwa sababu tu kila mmoja anatamani kutafuta mteja ambaye ndo huyo atakwenda hapa, atakwenda na pale. Kwa kubwa, endelezeni na endeleeni kushikamana vizuri zaidi, ili muweze kujenga misingi sahihi ambayo itawafanya nyinyi mbaki kuwa wamoja, waandishi wa habari, lakini jamii yetu iweze kufaidi matunda ya nyinyi kuwepo. Jambo lingine niwakumbushe tu, zamani katika maeneo yetu sisi tulikuwa tunahabarishana kwa kutumia ngoma ama kwa kutumia mtu ambaye anaweza akatoa sauti kali. Akisimama mahali anatoa sauti kali, ile sauti akitoa maana kuna jambo fulani itawafikia watu wengine fulani. Hivyo hivyo. Kwa manake leo hii tumepiga hatua kubwa sana. Tunapozungumza vyombo vya habari leo tumepiga hatua kubwa sana. Naamini hakuna anayeweza kukumbuka haya ninayoyasema, lakini tumepiga hatua kubwa sana. Naomba tuendelee kushikamana na tufanye kazi zetu kwa weledi ili kusudi wananchi waweze kupata kile ambacho wanastahili kupata kutoka kwenu nyinyi waandishi wa habari. Na mwisho niseme kama Chama cha Mapinduzi tuko pamoja na nyinyi katika mambo yoyote ambayo yanaweza kawa yapo kwenu nyinyi. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinahusiana na tasnia yenu ya habari. Chama cha Mapinduzi tutakuwa bega kwa bega ili kuweza kutatua changamoto hizo kwa pamoja, kwa sababu ninaamini tunaweza tukashirikiana na tukafanya jambo, ili mradi tuna sisi tukawa tumeelewa na tumeeleweshwa vizuri juu ya jambo hilo. Naamini tunaweza tukalifanya kwa kushirikiana na tukasaidiana kutatua changamoto ambazo zipo. Lakini haya mengine ambayo yamesoma kwenye risala, najua mkuu wa mkoa ameyachukua, lakini na sisi kama chama yapo tuliyochukua, na sisi tutayafanyia kazi kama Chama cha Mapinduzi na kuishawishi serikali ione namna gani inaweza kuwasaidia nyinyi waandishi wa habari ili mambo yenu yaweze kwenda vizuri. Baada ya kusema, naomba niseme nashukuru sana, asante.